Jembe FM 93.7, bado tuko Bukombe wilayani na of course tuko katika maadhimisho ya siku ya walimu duniani. Hapa ninapozungumza niko naye mwalimu mwananchi. Mambo vipi?
Safi, habari za leo?
Tunaanzia hapo. Wewe ni shabiki wa Yanga bila shaka.
Ndiyo, familia yangu yote hususan mume wangu ni shabiki wa Yanga.
Aha. Ni yeye aliyekuvuta au wewe ndo ulijivuta?
Hapana,
Au
nilivutwa na yeye baada ya kuona kuna mafanikio kwenye hiyo timu.
Aha. Ni mwalimu vile vile wa michezo kwa sababu nakuona kwenye viwanja vya michezo.
Hapana. Ndiyo, mimi ni mwalimu wa michezo, nimetokea kata ya Uyovu, wilaya ya Bukombe.
Okay. Wanafunzi wako wanajumuika vipi na wewe katika michezo?
Wanajumuika katika kufanya mazoezi mara kwa mara na kujifunza mpira wa pete.
Ukiwa katika nafasi yako ya mwalimu, unasema kutoka Buyombe, Bukombe, shule ya msingi, sekondari?
Bukombe. Bukombe wilaya, Uyovu kata, shule ya msingi Nguvu Kazi.
Nguvu kazi. Sawa. Kutoka katika shule yako hiyo, hebu tuambie moja kati ya maswala ambayo labda ni changamoto kubwa katika ufundishaji kwa upande wako kama mwalimu ni ipi?
Swala kubwa ni wingi wa wanafunzi. Wanafunzi ni wengi sana kiasi kwamba tunashindwa kuwamudu. Kwa mfano shule yetu tuna wanafunzi 2400. Darasa nalofundisha kuna wanafunzi 400. Kwa hiyo wale wanafunzi wanahitaji wawe na walimu wengi. Kwa hiyo walimu hawatoshelezi. Ijapokuwa miundombinu kidogo sasa hivi serikali imejitahidi, madarasa tumejengewa. Sasa hivi majuzi tu tumejengewa madarasa 4. Lakini bado walimu wanahitajika kwa wingi ili wale watoto wagawanywe kwenye mikondo.
Na vipi katika mikutano yenu ya ndani kwa ndani kama walimu pamoja na waratibu kata na kadhalika, haya huwa mnawasilisha kwa sehemu husika?
Ndiyo, huwa tunawasilisha kwenye mikutano ya wazazi. Kwa mfano katika shule yangu wazazi wana mpango wa kuchangia madawati. Kila mzazi anachanga shilingi 10,000 kwa muhula mmoja. Kwa hiyo kwa mwaka shilingi 20,000 kwa ajili ya madawati.
Ndio. Okay. Na yapi majibu ambayo mnapata kuhusiana na changamoto hii hususan ya uhaba wa walimu na mwisho wa siku mkapata utatuzi?
Uhaba wa walimu kwa kweli serikali inajitahidi. Kwa mfano mwaka juzi shuleni kwetu tuliletewa walimu 7. Mwaka jana tukaletewa walimu 4. Kwa hiyo tunaamini serikali ikijitahidi hivi upungufu ipo siku utatoweka.
Okay. Sawa. Yote 9, 10 tunaiangazia siku ya walimu duniani. Ambapo sisi kama Jembe FM tunasema asante mwalimu, wewe ni taa yetu, na hiyo ndio kauli mbiu ambayo ya maadhimisho haya kwa mwaka 2023. Kwa upande wako, hebu tuambie ni mwalimu gani, kwa sababu wewe sawa ni mwalimu, lakini tunajua kwamba pia wewe mwalimu ulikuwa mwanafunzi zama za nyuma.
Ndio.
Mwalimu gani ambaye alikuwa ndo taa yako, ambaye mpaka leo hii kutoka katika shule ya msingi unasema si bana, da mwalimu fulani bana, yule alikuwa yani kwangu, yani sitomsahau?
Walimu wako wengi, lakini kuna mwalimu aliyenifundisha darasa la pili. Ni mwalimu ambaye amekuwa taa yangu. Nimejifunza mambo mengi sana kupitia yeye. Hadi sasa hivi jinsi ninavyofundisha mambo mengi sana huwa narejea jinsi alivyokuwa ananifundisha.
Unahisi kitu gani au kariba gani aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa inakufanya wewe hata kumwelewa?
Kariba kubwa katika kuelewa ni matumizi ya zana. Tunapotumia zana katika ufundishaji wetu, ndipo wanafunzi wanaweza wakatufanya kuwa taa. Hata sisi huko mashuleni tunajitahidi kutumia zana, na kuna aina nyingi za zana. Kuna zana ya mazingira, kuna zana za kutengeneza. Kwa hizo zana tunazitumia ili kufanikisha ufundishaji wetu, ili hatimaye siku moja na sisi tuwe taa.
Okay. Mara nyingine sisi kama wanafunzi pia huwa kuna walimu wengine ambao lugha ambayo tunaitumia mara zote tunasema wanoko, lakini kadri miaka inavyosonga yule mwalimu unamuelewa, kumbe yule mwalimu alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Kuna mwalimu gani ambaye unamkumbuka mpaka leo? Jana alikuwa mnoko kipindi hicho, lakini leo hii unasema yule mwalimu yule ni chuma yule. Yaani leo hii ndio umemuelewa kwa sababu maisha ya walimu unayaishi.
Ndio, ni kweli maisha ya walimu ni hayaishi.
Kwa kweli hapana, sijapata mwalimu ambaye naweza nikamwita kilugha hiyo.
Mwalimu gani?
Mimi walimu nilioishi nao, nimeishi nao vizuri, wamenifundisha vizuri na mimi nikaupenda ualimu kwa jinsi walivyokuwa wao wanafanya ile kazi. Hatimaye na mimi ndio maana nikafuata kanda ya ualimu. Ndio maana mpaka leo ni mwalimu.
Na vipi kwa mwalimu ambaye alikuwa ni mkali mkali kwenu au kwako? Mwalimu ambaye ulikuwa unasema "Huyu mwalimu mkali."
Mwalimu mkali ina maana kwamba somo lake linapokuwa na ugumu fulani, ina maana kwamba yeye anakuwa mkali, lakini hakuna mwalimu mkali.
Lazima atumie ukali. Okay.
Ni kulingana na mazingira ya wanafunzi. Kuna wanafunzi unaweza ukawa unawafundisha wale wanafunzi wakawa wagumu wa kuelewa, itakulazimu uwe mkali ili lile unalolifundisha liweze kufanikiwa.
Okay. Sasa ni wakati wako sasa wa kumpa maua huyo mwalimu ambaye alikuwa ndo taa yako.
Anaitwa Mwalimu Matle, alinifundisha shule ya msingi Dareda Mission darasa la pili.
Chukua maua yako.
Chukua maua yako.
Rudia tena.
Anaitwa Mwalimu Matle, alinifundisha shule ya msingi Dareda Mission. Chukua maua yako.